Tukiendelea ni kwamba wataalamu wa afya wanasema watu walio na ugonjwa wa kisukari na maradhi mengineyo yasiyo ya kuambukizwa kama vile shinikizo la damu wamo kwenye hatari kubwa ya kuugua ugonjwa wa COVID-19. Madaktari hao wanasema kinga ya watu walio na kisukari na shinikizo la damu ni dhaifu, ndiposa ni rahisi kwao kuambukizwa virusi vya korona endapo hawatazingatia kanuni za kudhibiti ugonjwa huo.
Dr. Roslyn Ngugi ambaye ni mtaalamu wa ugonjwa wa kisukari amesema ni changamoto kubwa kupata dawa za kudhibiti kisukari kwenye hospitali, na hivyo amewahimiza watu walio na ugonjwa huo kuwa waangalifu kwa kudhibiti viwango vyao vya sukari mwilini.
Do we have adequate amount of insulin, the right type of insulin? I can honestly say we do not. Then when we come to the different types of drugs, the antivirals, what I have access to in a private, I do not in this public.
Na kufuatia uhaba wa vitanda vya wagonjwa hospitalini kutokana na msambao wa ugonjwa wa COVID-19, Roslyn amewahimiza wagonjwa wa kisukari kuwa makini zaidi.
Now, do we have one, the bed capacity to be able to handle if all diabetics were to be admitted? We do not. The likelihood of you requiring oxygen is very high, and we do not have adequate amount of oxygen.
Peter Ngati ambaye ni mtabibu anahimiza lishe bora kama njia ya kuzuia ugonjwa wa kisukari. Ngati pia anawashauri watu walio na kisukari kutafuta matibabu bora ili kudhibiti makali ya ugonjwa huo.
But one of the key factors put the people, manage your sugars, keep your sugars to optimum, bring blood pressures down, weight down, and also we bring the cholesterol down.
Newton Ngugi ambaye ni mshauri kuhusu ugonjwa wa kisukari anasema watu walio na kisukari wanapitia changamoto nyingi hususan wakati huu wa janga la korona.
Especially during the COVID season, we have faced challenges, especially people living with diabetes, whereby in terms of a supply of our medication, there has been an erratic supply, whereby it is in and out of stock. There has also been changes in the socioeconomic spectrum, whereby some of the members of KDDA, also people like me also, have got a situation of losing maybe their source of livelihood. So in that situation, it has impacted the management of the condition.